Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 17 ya mwezi wa kwanza. Tafakari yetu ipo katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 17 aya ya 32 hadi ya 33, 37, 40 hadi ile ya 51. Ni juu ya habari ya kuinuka kwa Goliati ambaye aliinuka akiwa na nguvu za ajabu, akatukana matusi mengi kwa wana wa Israeli, akamtukana hadi mfalme Sauli na baadaye hadi akamtukana Mungu wa wana wa Israeli. Na akiwa anatukana hayo matusi, hakuna yeyote aliyeweza kuibuka kwenda kupambana na Goliati. Katika maisha, Mwenyezi Mungu aweza kusababisha Goliati akaibuka katika maisha yako, mtu yeyote ambaye akaja akawavuruga kwa tabia zake mbovu, maneno yake mabaya, matusi na kejeli zote, akitaka kuangamiza. Nyakati alizokuwa ameibuka Goliati akatukana matusi hayo na ubabe hadi Israeli wakawa wanajificha kwenye mapango, Mungu aliruhusu Goliati aibuke Mfilisti akatukana matusi kwa sababu alikuwa na lengo kubwa. Lengo msingi ilikuwa ni kumuinua Daudi ambaye alikuwa ameachwa akiwa anachunga makondoo wakati amepakwa mafuta aweze kuwa mfalme. Hivyo basi, nyuma ya pazia Goliati aliibuka kwa matusi kama hayo ili sasa Daudi aweze kupaa, aweze kuonekana. Mbaya anapoinuka katika maisha yako, katika eneo lako la kazi, kwenye familia, kati ya ndugu zako, akakufanyia mambo mabaya, si kwa sababu Mungu amekuacha, bali Mwenyezi Mungu anatengeneza hiyo nafasi kuweza kumuinua Daudi. Yamkini labda wewe ni Daudi, Mwenyezi Mungu anatengeneza hiyo nafasi kuweza kukuinua. Ndipo Daudi anakuja katikati ya uwanja wa vita. Sauli na majeshi yake yote wamejificha, wanamuogopa Goliati. Hasa kwa sababu Daudi alishafanya mazoezi mengi ya kupambana na simba wakati alipokuwa ametengwa na familia yake, akawa anachunga kondoo, akasema huyu mimi ninamuweza. Anamwendea kwa jina la Bwana, anamuua Goliati. Na baada ya kuweza kumuua Goliati, ndipo Israeli wote wanapata ushindi. Na kuanzia hapo sasa Daudi jina linabadilika, anakuja kuwa mtu mkubwa. Furahi nyakati ngumu za kina Goliati wanapoibuka katika maisha yako, kwa sababu utakapomwendea huyo adui yako, kwa sababu vita ambavyo uko navyo wewe si vita juu ya mwili na nyama, bali ni vita vya Bwana. Unamwendea kwa jina la Bwana. Ni wakati Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua kwa namna ya ajabu sana. Akubariki na akulinde Mungu Mwenyezi katika mapambano yote unayokutana nayo. Usiogope. Au akina Goliati ni sehemu ya kuweza kuinuka utakapoenda katika jina la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.